Yes, V Vonny Boy, RayVanny, President of Next Level Music, ni moja kati ya watu ambao walishiriki pale kwenye uzinduzi ama grand opening ya 7 Media, na moja kati ya kitu ambacho Baba Levo alikisema kwamba Rayvanny ni moja kati ya watu muhimu sana ambao wana mchango mkubwa sana kwenye harakati za Baba Levo, kwenye safari ya hustlings za Baba Levo, kwa sababu Rayvanny ndiye aliyemchukua Baba Levo na kumshawishi Diamond amwajiri Wasafi FM.
Mm. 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 The Baba Levo, okay. Mm. Okay, that's nice.
Kwa hiyo uwepo wa Baba Levo hapa Wasafi FM kuna nguvu pia ya Rayvanny, kuna mchango pia wa Rayvanny Vivan.
Mm. Mm. Okay.
Anaitwa Mima. Ikichuma kinafungwa kuna nini?
Hii ndio ofisi yangu.
Lazima ihesabiwe.
Lakini pia huku tumehifadhi, unajua leo kuna sherehe, tumehifadhi makamera na nini na nini, huku gharama.
Lazima ifungwe sasa, haiwezi kukaa wazi. Mima yuko sawa.
Huku ndio ofisini kwangu.
Bana.
Kwa nikikaa huku mimi nakuwa na kuangalia hapa hata ukiwa kule nje.
Sasa hii hatari. Hii umeua.
Tumeondoka na kijiji. Kuna mtu lazima akaa hapo yeye.
Hii hatari sana.
Umeona bana? So hapo tunakaa kama naangalia vitu vyangu, naangalia na nini.
Hii hatari sana.
Na lifestyle inakaa hivi.
Ya hatari sana.
Yes, okay.
Bana, mimi sitaki kuongea vitu vingi.
Na moja kati ya watu walipigania Baba Levo aajiriwe pia Wasafi, Ray, Wasafi FM, na baada ya hapo kikawaka maisha mengine.
Nakumbuka saa 11, siku moja saa 11 asubuhi alikuwa na hasira Baba Levo, siku na vitu gani vilimchanganya ofisini kwao akaposti.
Nimechafukwa. Yeah.
Nafikiri niliona mimi tu.
Uliona wewe peke yako kama saa 10, saa 11.
Nikakwambia futa na ulishukuru hapo hapo ukafuta pale pale. Lakini nafikiri kiufupi tu, Baba Levo ni familia, ni mtu ambaye namheshimu, ni rafiki yangu sana, tunataniana sana, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye namheshimu sana. Kwa hiyo kitu kama hichi sio kitu kidogo, kwa sababu kuacha tu kusaidia industry na entertainment kiujumla, lakini pia ni ajira kwa vijana wengine ambao nimesikia kwamba tunaingia unamuita Mima, pengine angekuwa na mambo mengine huko, lakini yuko hapa kaajiliwa na anafanya kazi.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa imagine kupitia wewe tu watu wengine wengi ambao wanaajiliwa. Mtu anaweza kuona tu chawa anaongea ongea tu, lakini leo unaona umefungua media.
Yes.
Nafikiri ni kitu kikubwa sana hata kwa watu wa media ambao wako hapa, kwa sababu hawa ni watu ambao pia in one way or another wamekusaidia sana.
Yeah, wamenipush kwa
Yes, kwa sababu ulianza kufanya interviews nyingi, watu wakaona mwana Baba Levo alikuwa wapi, lakini baada ya interviews nyingi watu wakawa na awareness ya Baba Levo, jokes zako wanaziona kwenye interview wanafurahi.
Yeah.
Kwa hata hawa wamekupush sana na mpaka leo una media yako.
Na mimi nashukuru sana kwa kweli.
So nafikiri ni mfano mzuri kwa media, mnaona kile ambacho mnakifanya siku zote kinakuwa kina matunda, kinasaidia kama hivi media zinaongezeka na vitu vyote vinakuwa vinaenda mbali zaidi. Sasa hivi kila msanii akitaka kufanya kitu chake, cha kwanza nafikiria media, watu ambao watapush swala lake.
Yeah, that. Yeah.
Una ubalozi, una nini, una nini. Kwa hiyo ni watu muhimu, na sisi tunashukuru kwamba most of the time mnakuwa mna vitu ambavyo vina support, ingawa sometime mnaweza mkaweka vitu ambavyo vya kuongeza numbers na kila kitu, lakini at the end of the day duniani kote iko hivyo.
Yeah. That's it. Yeah.
Yeah, yani hii ni kwa ajili ya industry. Baba Levo ni mtu ambaye na historia naye ndefu kidogo, anaweza nikaita fupi kidogo.
Yeah.
Mimi nilikuwa niko na Baba Levo, namtoa, nampeleka hotelini, anakaa hotelini, yani hana anapokaa.
Yes. Nilikuwa nakaa hotelini, nilikuwa sina na kukaa.
Kwa kila siku mimi nampeleka hotelini, tunazunguka tunazunguka, usiku anarudi hotelini.
Hotelini. Na kuna muda mwingine nakuwa sina hela ya kulipa, namwambia leye, nabii hapo ndugu yangu unipe 60,000 kwa sababu nalipa 60,000 kila siku.
Baada yes. Yeah.
Kupata 60,000 ni rahisi, lakini kupata milioni 3 ya kupanga ni ngumu.
Yes. Yeah. Ni ngumu. Kitu kingine nakumbuka wakati tunashoot video ya Zibombilile Papa.
Ile papa mama.
Tumeshoot kwenye train tunaenda Kigoma, Baba Levo hana nguo za video.
Sina nguo za kushutia.
Kwa alipiga shoti moja, tukasema tukabadilisha, akapotea. Hakurudi. Kama ume notice kavaa nguo zile zile hakurudi tena. Lakini at the end of the day ni mziki.
Yeah, that.
Kuna kipindi nilikuwa na changamoto moja, kipindi niko chini ya Wasafi, tulishoot video ya Ngongingo.
Yeah. Yeah. Yeah, ngongingo ya.
Kwa ofisi ikasema Ray, sisi hatuna bajeti ya kutoa video ya kumshutia Baba Levo.
Ya kushutia ngongingo, yes.
Ikabidi mimi nitoe hela yangu mfukoni yote kushoot kwa ajili ya Baba Levo.
Yes.
Tungeweza kuongea vitu vingi, lakini all in all I'm so proud of you na mimi nimefurahi sana.
Kila kitu. Yeah. Mimi mwenyewe I'm so happy, Vanny Boy. Mimi niseme ukweli.
Yes, 7 Media for life.
In for life.
One love.
Niseme ukweli kabisa kwa Ray, kwa kiuhalisia. Ni kwanza ni mtu ananijua.
Afu kwa nini kwenye nimeona pale unaonyesha picha Baba Levo.
Kwa zile picha.
Mbona kama umeniruka?
Wewe. Sasa kuna zile picha.
Eti wewe
Ngoja nikwambie. Kuna zile picha historia inaonyesha kwamba nilivyotoka kwa P-Funk.
Ukaenda kwa nani?
Nilivyotoka kwa P-Funk nikaenda kwa Juma Nature.
Baada ya Juma Nature?
Baada ya Juma Nature nikaenda kwa Shilole.
Baada ya Shilole?
Baada ya Shilole nikaenda kwa Zitto Kabwe.
Baada ya Zitto Kabwe?
Baada ya Zitto Kabwe
Unaniwekea na nilichombeza.
sasa ukitaka hapo nyuma aliyenipe wewe unataka tuseme hivyo?
Usirudi nyuma, tuanzie hapo. Sasa ukarudi kwenye OBD.
Umake unataka kusema aliyenipeleka kwa P-Funk ni nani? Ni Linux. Kwa hiyo unataka tuanze na kwa Linux, haiwezekani. Tunaanzia hapa mbele.
Bango lingejaa.
Baada lingejaa sana leo.
Baada ya P-Funk alivyonikutanisha na Juma Nature, nikakaa na Juma Nature. Baada ya Juma Nature nilivyotoka Wanaume Halisi, nikaa sina lolote, Shilole akanikamata ndio nikaa nakula kujigaragaza pale.
Najua hiyo kweli.
Baada ya kula kujigaragaza, Zito akanichukua akanipeleka Kigoma, nikagombea ubunge.
Ndio.
Baada ya kugombea ubunge, nilivyorudi sasa ikabidi niingie kwa nani? Kwa Lukuga, kwa kupitia nani? Vanny Boy.
Kwa hiyo mimi ni njia.
Sasa Ray wewe uko na yani anataka picha jamani, kesho na edit nimweke tu Ray.
Yaani njia haiwekwi.
Kwa sababu ndiye alinipeleka.
Mimi naona hivyo. Kwa sababu gani? Ona story inavyoenda vizuri. Nilitoka kwa nani? Nikakutana na Rayvanny. Hizi story eti Rayvanny kwenye interview hapo
Fulani akanipeleka kwa fulani.
eti akanambia kuna picha nimeweka hapa lakini wewe sijakuweka.
Yaani Ray.
Ila wewe utaingia hapa. Kwenye picha ya Diamond eti wewe uko humu automatic.
Huko humu kwa Diamond.
Edit ndugu yangu kesho.
Hamna shida, kesho na edit.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.